Safi kabisa bana, mambo vipi? Ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Sogea karibu ni wapashe yale ambayo yamejiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali ni kope lako sikio, tusonge mbele. Mapema siku ya Jumatatu tarehe 15 Januari mwaka 2024 katika kaunti ya Kisii, wakaaji wa eneo lile waliweza kuandamana wakiwa wanakashifu utawala wa Bwana William Samoei Ruto kumwangaisha gavana wao Simba Arati. Wakaaji wale waliweza kuandamana huku wakiwa wanawasha moto kwa barabara, wakiwa wanachoma casket, kwa lugha ya Kiswahili unaielewa, wakitaka amani katika kaunti ya Kisii ili gavana wao aweze kuhudumu vizuri, aweze kudeliver kwenye contract ambayo waliweza kumwajiri ya miaka 5. Bwana Ruto baada ya kuweza kuona kile kitendo akaamua kumtumia ujumbe mtu ambaye anaitwa Simba Arati, akimwalika kwenye mkutano eti kwamba waweze kusuluhisha tofauti kati ya Simba Arati pamoja naye mtu ambaye anajulikana kama Silvanus Osoro. Kumbuka kwamba wiki iliyopita mnamo siku ya Jumatano tarehe 7 hapo hivyo, Silvanus Osoro aliweza kustorm katika mkutano wake Simba Arati upande wa South Mugirango, mahala ambapo Simba Arati alikuwa na issue bursary letters kuelekea kwa wazazi pamoja na wanafunzi. Kipindi ambapo Osoro aliweza kufika pale akaanza kufiatua risasi akimfukuza Simba Arati kutoka constituency yake. So mambo haya yameweza kukemewa na viongozi kutoka eneo la Gusii na wananchi kutoka eneo la Gusii, kitu ambacho kiliweza kuwafanya wakaaji kuweza kuandamana. So baada ya wakaaji kuweza kuandamana, Bwana Ruto akaamua kumtumia waziri wa elimu Bwana Ezekiel Machogu eti kwamba awaunganisha hawa viongozi wawili. But Simba Arati amekataa huo mtego. Amesema hamna siku ambayo wataweza kukalishwa na Osoro chini iwapo Osoro hajaweza kukamatwa kwa kuweza kupiga risasi ambapo aliweza kuwaumiza wananchi ambao hawakukuwa na hatia. Katika habari ambazo ziliweza kutolewa, je, Simba Arati aliweza kusemaje? Sikiliza. An attempt by Education Cabinet Secretary Ezekiel Machogu to broker the reconciliation of Kisii Governor Simba Arati and South Mugirango MP Silvanus Osoro has hit a snag after the county boss rejected the move. Mr. Arati demanded the law enforcement agencies take an action against those who he said injured innocent civilians when armed people stormed the meeting he was addressing in South Mugirango a few days ago. 4 people sustained gun wounds and are still recuperating at various hospitals in the county. Those who shot and wounded civilians were captured on a video, but police are yet to arrest any of them. Mr. Arati said that the first step to find a long-lasting solution to the problems in the county is for the authorities to act with impartiality and take deterrent action against any breaker, irrespective of their position in the society. He questioned Mr. Machogu's intention, saying, you cannot be a coach, referee, a linesman, and a player in one game. This country has laws and they must be followed by everyone, Mr. Arati said. Wacha nikufafanulie ili mtazamaji kwa undani. Unasikia Mr. Arati ameweza kukataa mkutano wa Bwana Ruto ambapo alikuwa anamtumia Machogu ili aweze kuwaelewanisha hawa wawili. Kumbuka kwamba mtu ambaye yuko na makosa hapa ni Osoro. Aliweza kuingia kwenye mkutano wa Arati na kuanza kufukuza watu eti kwamba anamnyang'anya umaarufu. Katika ile harakati ya kupiga risasi watu wengi wakaumizwa, wengine wakapasuliwa sikio kwa kuweza kupigwa risasi. So Mr. Arati amesema kwamba kitu cha kwanza ambacho mnafaa kufanya ili kuweza kutafuta suluhu la kudumu, first step, Wale ambao waliweza kukua captured, wenye waliweza kunaswa kwenye kanda wakifyatua risasi, wakamatwe. Wakishakamatwa waulizwe ni nani ambaye aliweza kuwatuma. Hiyo ndio first step, ndio waweze kuelekea katika second step ya reconciliation. Arati akaweza kumwambia mtu ambaye anaitwa Machogu kwamba hauwezi ukakuwa referee, hauwezi ukakuwa coach, hauwezi ukakuwa linesman, hauwezi ukakuwa mchezaji alafu useme eti kwamba unataka kutupatanisha. Anamaanisha nini? Serikali ya Kenya Kwanza haiwezi kachochea vita KISII kati ya Simba Arati na Osoro wapigane juu ya umaarufu, alafu tena wakuje eti sasa wao ndio wanataka kuleta uungwanaji, yani kuunganisha viongozi wawili wakuje pamoja. Hakuna suluhu hapo. Lakini je, mbona Kenya Kwanza imeamua kuchukua hatua ya haraka kutaka kuleta amani, kutaka kuweza kuwaunganisha viongozi wawili katika kaunti ya KISII? Na je, mbona William Samoei Ruto aliweza kuamua kumtumia Bwana Simba Arati barua ya kuweza kuwaelewanisha aswa saa chache tu baada ya wananchi katika kaunti ya KISII kuandamana wakichoma casket kwa barabara wakisema kwamba wanataka Simba Arati aweze kupewa muda wa kuhudumu mzuri, aweze kupewa amani ya kuhudumu. Pata hiyo kanda ya jinsi ambavyo watu walikuwa wanaandamana, alafu ni kuelezee sababu ambazo zimeweza kufanya serikali hii ya Bwana Ruto kukimbia haraka sana maeneo ya KISII kutaka kuelewanisha Simba Arati na Bwana Silvanus Osoro. Hao ni wananchi ambao walikuwa na mori wakisema kwamba lazima kiongozi wao apate heshima. Tunataka kuangazia ili kwa undani tujue mbona serikali iliweza kuamua kuchukua hatua ya haraka kutaka kuwaunganisha Simba Arati naye Osoro. Lakini kabla ya hapo, wacha nikukaribisha hapa. Kama wewe ni mgeni, tafadhali chukua sekunde 1, 2, 3 ukapige subscription. Ukipiga sub ukabonyeza kengele, vile vile utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kupokea matukio yetu kabambe pindi tu tunapoyaachia kutoka kituo chetu nambari 1 cha Kenyan Media, kipindi ambapo natusemeza tuambie ni ambalo lipo. Tafadhali share kanda hii kuelekea kwa group 1, 2, 3 ili wananchi waweze kupata ujumbe huu. Je, ni kitu gani ambacho kiliweza kumsukuma Bwana Ruto kukimbia haraka maeneo ya KISII kutaka kuwaunganisha viongozi hao wawili? Umeweza kuona maandamano. Kitu cha kwanza ambacho kimeweza kufanya utawala wa Bwana Ruto kufanya hivi ni uoga. Huyu ni mtu ambaye anaitwa Silvanus Osoro ambaye ameweza kumsukuma Bwana Ruto akamtumia mtu ambaye anaitwa Machogu ili aweze kubroka a deal kati ya Machogu, kati ya Simba Arati pamoja na Osoro. Huyu ni Osoro mwenyewe ameweza kumsukuma Ruto akamsukuma Machogu aweze kuleta amani KISII. Kwa sababu gani? Osoro ameweza kugundulika kwamba ground amekatalika. Ameweza kugunduliwa ama ameweza kugundua kwamba katika constituency yake yenyewe ameanza kukataliwa. Kwa sababu gani? Bwana Simba Arati kipindi ambapo aliweza kwenda kwenye constituency yake South Mugirango siku ya Jumatatu wiki iliyopita, hakuenda vita, bali alikuwa anaenda kusaidia akina mama, akina baba, asaidie na wanafunzi ambao wanaenda shuleni kusoma. So Simba Arati alikuwa amepewa masomo first priority kuweza kuwapea basari. Osoro hakukuwa anataka eti Simba Arati amnyang'anye kitu ambacho kinaitwa umaarufu. So Bwana Osoro kitu yeye aliweza kuangalia hapa ni umaarufu atanyang'anywa. Hakuangalia kwamba wazazi, watoto wanaenda kunufaika kutoka kwa hizi basari. Kitu ambacho kinaweza kufanya wazazi kuanza kumkataa Osoro ni kwamba anafukuza mtu ambaye angekuja kuwapea pesa waweze kuchukua shuleni hii Januari, kipindi ambapo serikali imeweza kufanya nini? Kuongeza karo. So Bwana Silvanus Osoro ameona kwamba kwake amekatalika katika jamii ya Omogusii, ameweza kukatalika. So anataka kuweza kutafuta amani.
Baada ya asua watu wengi kuweza kugundua kwamba yeye ndiye alikuwa mwenye makosa. And by the way, I saw him katika mahojiano fulani akisema eti kwamba alisikia vibaya eti kwamba Simba Arati ameenda kwenye constituency yake kwenda kupeana basari na watu watasema kwamba eti wako na mbunge mwenye yuko kwenye serikali ya Kenya Kwanza hajawaletea basari. So Simba Arati provoked Silvanus Osoro according to Osoro's information. So hapa hivi kitu ambacho walikuwa wanapigania ni umaarufu. Yaani kitu ambacho Osoro alikuwa anapigania kutoka kwa Simba Arati ni Simba Arati asimunyang'anye umaarufu. Hatua ambayo imeweza kuchangia sasa Osoro kukimbia haraka sana akimwambia Machogu kupitia kwa William Ruto aweze kuelewanisha eneo la Kisii kwa sababu amekataliwa. Ground imemkataa Osoro. Jamii ya Omogusii imesema kwamba Osoro ni kama ni laana. Hiyo casket ambayo umeweza kuona hapo, walikuwa wanasema aje? Osoro amefariki. Hiyo casket umeona ikichomwa hapo, walikuwa wanasema kwamba Osoro amefariki. Osoro ndio wamechoma, wamemzika. Sasa hata wewe mtazamaji wangu ukiona unachomwa, ukiona unazikwa ukiwa hai, si hata wewe utaanza kusema kwamba by the way mimi ndio nilikuwa na makosa, wacha ni reconcile tuendelee mbele. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Sababu ya pili ambayo imeweza kufanya muungano wa Kenya Kwanza unaongozwa na Mheshimiwa Ruto kuamua kuleta amani katika kaunti ya Kisii ni ameweza kuona kwamba ground itaweza kumove. Ground itaweza kumove. Zile kura chache ambazo aliweza kupata kutoka upande wa Kisii kidogo, sasa hivi zimeweza kufanya nini? Zimeweza kuhama kutoka upande wake, zimeweza kuenda upande wa Azimio. Kwa sababu gani? There is no any single day tumeweza kuona Mheshimiwa Arati kutoka Kisii, japo mimi sitoki eneo lile. There is no single day tumeweza kuona Mheshimiwa Arati kutoka kaunti ya Kisii anamchokonoa na kumchokoza Osoro. Osoro ndiye anamtafuta Mheshimiwa Simba Arati uchokozi, akimtaka aweze kumdeconstruct, amnyang'anye umaarufu kutoka kaunti ya Kisii na ule umaarufu wa Simba Arati aweze kuuleta kwenye serikali ya Kenya Kwanza, aswa baada ya Arati kuweza kukataa kuingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kumbuka kwamba mapema vile Ruto aliweza kuingia mamlakani, alianza mchakato wa kuweza kukimbilia na kuweza kuwahonga wale magavana, maseneta pamoja na wale wao viongozi kutoka muungano wa Azimio awalete Kenya Kwanza, lakini Simba Arati akakataa hilo. So baada ya Arati kuweza kukataa hivi vita, yale machungu yote yameweza kuelekezwa kuelekea kwake, wakitaka sasa wamnyang'anye umaarufu wake wote wauchukue ndani ya Kenya Kwanza. Sababu ya pili ama ya tatu ambayo imeweza kufanya Bwana Ruto kuweza kuamua sasa alete amani katika kaunti ya Kisii, aweze kuelewanisha Simba Arati pamoja na Osoro. By the way, kama uliweza kumsikiliza Bwana Simba Arati mapema mwishoni mwa wiki iliyopita, kipindi ambapo walikuwa na Raila mazishi upande wa Rongo, Simba Arati alisema kwamba alikuwa ameanza kuonyesha upole kuelekea kwa viongozi wote, lakini sasa ameamua upole ule ameweka kando, kwa sababu ameona kwamba upole wake huenda ukamuua. Sasa ameamua kuweka upole kando, aamue kuchapa kazi, kumaanisha sasa hivi ataenda kutumia force eneo la Kisii. Sasa hivi ataenda kupopularize chama cha ODM, muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, na kupopularize Raila Amolo Odinga katika ngome yake ya Kisii, kuweza kuhakikisha kwamba Raila Odinga atakuwa anafanya nini? Atakuwa anapata umaarufu kabisa. And that's why ukiwa una pay attention, tuliweza kusikia Simba Arati akisema kwamba walikuwa wanasema kwamba they had a system but this coming election. Hebu sikia Kenya alikuwa anasema.
Tutapambana na nyinyi vilivyo kisiasa. Ndugu zangu wabunge ambao mko hivi hivi, wacha bwana, wacha mambo ya tangatanga, wacha tufanye. This region is one region, vile mambo ilivyo. Unajua tulikuwa tunasema kwamba oh, system, system, wao wanasema wako system. Round hii mtajua kwamba sisi tuko.
Nimeweka uungwana kando. Nataka niseme nimeweka uungwana kando. Unajua wakati nimekuwa gavana nimejaribu kuwa mtu mzuri. Nimejaribu kuwa mtu mzuri. Lakini naona kwamba hii uzuri itaniua. Nimeamua kuvalia ngozi yangu ya simba.
Umeweza kupata ujumbe? Sasa hilo ndilo nilikuwa nasema. Je, wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya Arati kuweza kukataa mkono wa Bwana Ruto kutaka kuelewanisha kati ya Simba Arati pamoja na Silvanus Osoro? Kumbuka kwamba Mheshimiwa Arati aliweza kutuambia kwamba alivamiwa na watu ambao waliweza kumvamia ni serikali ya Kenya Kwanza, wakitaka kumuua kwa kuweza kupiga risasi. Hapa hivi kwenye information ambayo ameweza kuitoa, amesema kwamba huwezi ukakuwa kocha, mtu mwenye ana initiate vita itokee KISII, ukakuwa referee, ukakuwa linesman, alafu sasa hivi unataka kujifanya wewe ndio pastor ulete amani katika kaunti ya KISII. Akawaambia first step, kamata wale ambao waliweza kuleta nini? Waliweza kuleta vurugu pale. Up to date, tangia Bwana Osoro aweze kupiga risasi akawaumiza wengine masikio, hamna mtu hata mmoja ameweza kutiwa mbaroni. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Ungependa kumwambia Bwana Simba Arati ujumbe upi baada ya kuweza kukataa wito wa Bwana Ruto kwamba waweze kuleta amani katika kaunti ya KISII? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali na kuomba uweze kupiga subscription, share kanda hii kuelekea kwa group 1 2 3 ili waweze kupata taswira kamili.